Huyu ni ndugu yangu, hajakuwa mgonjwa tangu aanze masomo yake ya primary hadi secondary mpaka hii kazi ya walimu mpaka mahali amefika hajagonjeka. Amekuwa tu mtu mzima. Nimekuwa nikija hapa akiwa na mikutano tukiongea, na alikuwa ameniambia kwamba yeye ataenda kuwa mjumbe wa Malava. Alikuwa na imani yeye angekuwa mjumbe wa Malava.
Kusema ya kwamba mwalimu amekuwa mgonjwa ama nini, mimi nimetembea naye, hakuna siku hata moja amesema ya kwamba nasikia mahali fulani, nasikia mahali fulani ama niko na ugonjwa wa fulani. Hapana. Kwa hivyo haya mambo hatuwezi tukasema nini ni mpango wa Mungu. Tuwe watulivu, tusianze kusema oh, nini, oh, ni hapana. Tujue ya kwamba kifo kipo, na ikiwa ni mambo mengine, basi mtu ambaye atatuambia ni daktari, kwa sababu ni lazima postmortem itafanywa na watajua ikiwa ilikuwa ni nini.